Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo Chato. Tuko katika kata hii. Kata gani inaitwa eti?
Kata ya Lupungulu.
Inaitwa
Kata ya Lupungulu. Lupungulu.
Lipunguru.
Eh.
Okay. Haya. Na kule mnakopaki pikipiki panaitwa nini?
Mganza.
Mganza.
Eh.
Yes. Tuko kwenye tarafa ya Mganza, kata ya Mganza. Basi katika kijiji hiki cha mwenzangu anasema Lipungu, Lupungu. Basi ndio hivyo hivyo. Ni ndani ndani kidogo mashambani kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali za mambo ya kilimo. Basi ndio hivyo tena, tusizoee kupanda ndege tu, hapana. Kuna maeneo mengine kama haya ya uwekezaji na ni mali ambazo Mungu ametupatia. Usione tunaongea ukaona sauti ukajua sipo. Mimi mwenyewe niko kwenye pikipiki humo. Si unaniona? Na mvua inanyesha, ila pikipiki yetu kidogo hapo fresh, iko na mwavuli juu. Maisha yanaendelea, tunateleza, maisha yanaendelea, ila tuanguke kwa sababu dereva wangu ana experience na anachokifanya. Na wenzetu wengine wale wametangulia wako mbele wanaendelea. Yule ndo mwenyeji wangu anaitwa Musa. Yule ndo mwenyeji wangu aliyenipokea huku. Kwa hiyo na yeye yuko kwenye sema sasa, yeye pikipiki yake shida kubwa haina mwavuli. Kwa hiyo yeye ananyeshewa na mvua inaongezeka. Basi mpenzi mtazamaji, haya yote ni mambo ya uwekezaji na ni mambo ya ufugaji wa samaki. Tumekuja kwa ajili ya kuangalia maeneo ya kufuga samaki. Mambo yanaendelea. Mimi na enjoy tu. Wewe unaona kama nateseka, mimi na enjoy. Kwa sababu hali kama hii Dar es Salaam huwezi kuipata. Utaipatia wapi? Misitu kama hii, mapikipiki kama hivyo, mnateleza kama hivi, maisha yanaendelea, basi ni raha mustarehe. Hii ni adventure, vitu ambavyo Dar es Salaam huwezi kupata. Tumezoea tunaendesha magari asubuhi mpaka jioni. Hapana. Sasa tunatakiwa tufanye tafiti mbalimbali katika maeneo kama haya. Tunaendelea. Nitaendelea kukupa tu hata kama tukidondoka tukianguka, nitakuchukulia video nitakuonyesha. Maisha yanaendelea. Asanteni sana. Muendelee kuangalia channel ya Sir Wilson kwa sababu anakupa mambo mazuri sana. Uwekezaji upo mpaka huku mashambani ndani ndani. Maji yako mengi, maeneo yako mengi. Mungu ametupa vitu vingi sana. Huku Chato kwa sasa hivi kuna viwanda vya samaki. Kwa hiyo minofu ya samaki inauzika huku. Watu wanakuja kwenye bwawa lako kabisa, wanapima tani zako kadhaa, chukua hela yako, maisha yaendelee. Kwa hiyo tumekuja kuwekeza. Tumekuja kuwekeza, tumedhamiria. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais juu ya mambo ya uwekezaji. Tunaanza na mdogo mdogo, tunaenda mkubwa mkubwa, basi maisha yanaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.